Asante sana Mr. Speaker, nimeshukuru sana kwa wale members wamefika leo, na nasema hivi Mr. Speaker, mimi nitaenda tu, mimi maombi yangu ni Ruto must go, na mimi ni one term, mimi ni one term. Na wanauliza agenda ni nini? Agenda ni Ruto, agenda hakuna ingine, agenda ni yeye anaenda, yeye ndiye agenda tu. We, nyinyi pia agenda yenu ni Ruto 10 bila break. Agenda yetu ni one term, agenda yenu ni 10 bila break. Sasa tuangalie agenda gani kubwa. We ukikuja hapa hakuna agenda ingine. Agenda yenu ni 10 bila break na agenda yetu ni one term. Usiulize agenda kama hiyo tena. Agenda ni one term. Hata Mr. Speaker nasema hivi, saa hii kama uko na bibi kwa nyumba na huyu mama anakusumbua, anaendanga kwa hii inda usiku, ukimwachia pesa we unafanya kazi ya nje, yeye analeta watu kwa nyumba yako. Ajenda ni moja, huyo mama aende. Akishaenda unaleta mwingine. Ukishaleta mwingine utamwambia rule moja ya nyumba yangu, lazima upende watoto yangu. Hiyo ni rule namba moja. Rule namba mbili, hakuna kurudi late. Sasa tukishang'oa Ruto, ajenda itakuja tu pole pole. Ajenda namba moja, hakuna Mkenya tena atauawa kama Ojwang aliuawa. Hakuna mtu atakuja tena atolewe kwa baba yake akuja uawe hapa Nairobi. Ajenda namba mbili, Ruto akishaenda kwa vijana, hizi manyumba Ruto anajenga saa hii, hizi manyumba tunaweza change sikuwe hata hosi. Ni hivyo, hiyo bado iko. Hata hizo manyumba tunaweza weka hata hostel, hata watoto wa university wanaweza rent hapo na tupate pesa. Namba mbili, namba tatu, tulia. Ajenda namba tatu, Ruto akishaenda, kwani hujui Ruto tunaweka ndani, anatoa pesa zake zote aliiba. Hizo ni kawaida. Tuwezi kuwa juu tumekubaliwa kumweka ndani. So long as tukishakuwa na evidence kama Murkomen. Murkomen wewe jipanga. Ruto anaenda, wewe tunakupeleka huko. Shimo la Tewa huko Nyeri. Mahali kuna baridi. Sababu gani? Hii pesa alinunua naye saa. Hii milioni 3. Milioni 3 inaweza empower ngapi hapa? Milioni 3 vile tuko hapa. Saa hii kila mtu apewe, utapewa 50,000 anaanza biashara. Huwezi anza biashara. Tunaweza pewa ngapi pesa hapa kwa milioni 3? Bado umeweka hapo matako chini, we unataka tu Murkomen akae tu bado anaiba iba. Wewe ndio wewe mbona hivi? Mimi sometimes nashangaa na Wakenya. Wewe unapiga tu makofi. Wewe hutaki pesa. Nani hataki pesa hapa? Na mbona hutaki tuweke Murkomen ndani tugawe hiyo pesa upewe? Wewe hutaki ndugu yangu, wewe hutaki. Kwani utoke nyumbani kuja kutafuta nini? Mtu mmoja peke yake ananunua saa ya milioni 3, milioni 3. Na vile tuko hapa, nani anaweza afford saa ya 10,000? Wewe umejua ukipata mtu amesema I'm sorry, ningeongea mbaya, Masai, ningeongea mbaya. Mr. Speaker, lazima tukubaliane na tuchange Kenya. Mahali imefika. Hati mtu anakuja kati yako na wale wazee wako kwa government, si kwa ubaya, na hata wacha niongee tu kati yako, wacha nitangaze hao wazee wote leo hii. Namba moja, Ruto ameshapita 50 years and above, yeye ni mzee. Ukweli ama si ukweli? Wetangula ni hapa hapa, ni rika moja. Sikudanganyi, kuna kitu kwa social inaitwa age set ama age group. Hao watu ni age group. Unataka kuna mtu ako na 88 years, 84 years, Kalonzo hapo hapo, Mudavadi hapo hapo, Wetangula hapo hapo, Ruto hapo hapo. Na hao watu wote. Raila pia kuna hao watu. Siogopi kusema. Hao watu wote, Gachagua pia ako hapo. Siogopi kusema wako wote. Wako wote, hakuna mtu ako na 45 years hapo. Kweli ama si kweli? Wako wote hapo. Na sasa we mwenyewe ukiangalia wazee wote wako kwa serikali, kati ya wazee na wewe nani ako na future? Tuseme tu kweli sasa Mungu anaongeza watu kuwe na future. Wewe unaona mtu ako na 80 years ako na future kuliko wewe? Hati wewe mwenyewe mtu hajafika hata 35, ndugu yangu. Mtoto yako ndiye sasa ako class 2. Mtoto yako ako class 5. Kwani Ruto anasomesha sasa hii?
Ruto anasomesa. Anajua Pampers ni pesa ngapi? Na wewe vile tunakaa unajua Pampers ni pesa ngapi? Saa hii simu iko karibu.